Kwenye AFCON ya mwaka huu naweza nikaiona kwenye hatua za robo finali na kuendelea, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo vimefanyia marekebisho katika utawala na pia katika uteuzi wa wachezaji. Kwa hiyo nimeona viongozi wa nchi na viongozi wa TFF wamekaa pamoja na kukubaliana kwa ule uteuzi ambao tumeanza nao ule, na nina imani ndio tunaenda nao huo huo. Kwa hiyo timu ya taifa naiona kwenye hatua za robo finali katika mashindano yale ya AFCON ambayo yatafanyika. Kwa hiyo mimi binafsi kama Jabiri naweza nikasema kwa hayo ndio nayaona kwenye timu yangu ya taifa ya Tanzania. Kanuni na taratibu zinasema lazima kwanza uwe na wachezaji ambao ni mahiri, ambao wanacheza timu za taifa za kwao au za nchi yetu kama saba ambao wanapambana kwa njia ngazi ya vilabu. Kwa hiyo ukiangalia katika ngazi ya vilabu sasa hivi tuna wachezaji wakubwa. Ukiangalia na safu ya nyuma, kwenye safu ya mabeki sina shida nayo, na Baka pale na Hamza pale, umeona, na Mwamnyeto na wengineo wazuri tu akina Jobu. Kwa hiyo ni timu ambayo, kwa hiyo ukija kwenye viungo wakabaji bado pia tuna umahiri mkubwa. Kikubwa tu tunakuwa tuna striker mmoja ambaye tunamwangalia zaidi, Clement Mzize. Kwa hiyo nina imani mwalimu akaenda kutulia vizuri, akimuongezea nguvu Mzize, na izali haiwezi kufika hatua hiyo, kwa sababu magoli sasa hivi yanafungwa na viungo. Kwa hiyo aina ya wachezaji ambao ninao, mabeki, viungo na washambuliaji, mimi nina imani kabisa hatua ya robo finali safari hii tunafika bila wasiwasi, tuondoe shaka kabisa, kwa sababu tayari timu imetuonyesha njia na pia kocha pia ametuonyesha jinsi gani anajua kucheza na falsafa za mashindano. Kwa hiyo mimi sina shida na hilo binafsi kama Jabiri, nasema tu timu ya taifa Tanzania naiona katika hatua hizo na kuendelea mbeleni. Tusio na shaka Tanzania, timu iko vizuri, mpira ni ule ule, mpira wanaocheza wenzetu na ndio tunaocheza. Kikubwa tu ni wachezaji wetu tuwaimarishe katika kuwapa yale mahitaji ambayo yanahitajika kwenye mpira na yanahitajika na wao wenyewe wayapate, na sisi pia kama washabiki tutumie nafasi yetu ya kuwashangilia na kuweza kuipa nguvu timu yetu, kwa sababu kwanza tunapelekwa na mama ambaye anaupenda michezo Tanzania na ameikuza. Kwa mimi nina imani timu ya taifa ya Tanzania safari hii blaza na finali tunafika, sina shaka na ile tena, na enjoy kabisa.
Tangu alivyokabidhiwa makocha wazawa kidogo kumekuwa na muonekano. Tumeona hata baadhi ya performance iliyocheza kwenye mechi za kufuzu kuelekea AFCON yenyewe, si ndio? Kwa mimi bado na matarajio na timu yetu ya taifa kwenda kufanya vizuri, kwa sababu hata makocha wenyewe tumeona katika aina ya wachezaji wanaochagua wanachanganya changanya sana, tofauti na kocha wa mara kwanza aliokuwepo, alikuwa na baadhi ya wachezaji wake, yani alikuwa ameshawapa namba moja kwa moja, si ndio? Lakini kocha huyu unamuona yeye anaangalia performance ya mchezaji kwa muda huo, ndio anakuwa anamuita. Kwa mimi sina wasiwasi na timu yetu, natarajia tutaenda kufanya vizuri. Kwa upande wa wachezaji waangalie tu ni current performance ya wachezaji. Sawa, kwa sababu hapa kulikuwa na manunguniko kipindi cha nyuma, kuna wachezaji walikuwa wanaitwa hawakuwa na timu, umeona? Na kuna baadhi tena walivyokuja kuachwa hawana timu, watu bado wakaendelea kuhoji swala kama hilo hilo. Sawa. Kwa hiyo cha msingi tu angalie, kwa sababu kigezo cha kwanza cha kumuita mchezaji timu ya taifa ni current performance, si ndio? Kwa hiyo akiangalia kwenye current performance, haijalishi mchezaji ana ukubwa gani, sababu current performance ndio huwa ni bora kwenye kitu kwenda kutekeleza malengo, tofauti na mchezaji klasi aliyoitengeneza moja kwa moja. Bado kwa sababu AFCON ya mwisho nadhani ilikuwa ni 83, si ndio? Tukaja mwaka juzi hapa akatupeleka Emmanuel Monike. Sawa, inabidi tuzoee kwanza kufika. Lengo kwanza tufike, haijalishi tumekuja na pointi ngapi wala tumekuja na goli ngapi. Si ndio? Ndio maana tunaona hata timu ya Simba ilivyokuwa imezoea kufika robo moja kwa moja. Sawa, tayari imekuwa ni mwendelezo mzuri. Hata Yanga juzi ilikuwa inatakiwa aweze kushikilia bomba pale pale kwenye nini? Kwenye robo moja kwa moja. Kwa hiyo matarajio yangu mimi kwanza tufike kwanza tuweze kupata uzoefu, alafu baadaye ndio tutakuja kuangalia plani za baadaye.
Kwa kikosi tulichokuwa nacho ni kikosi kizuri, ila kinahitaji maboresho makubwa, na maboresho yanakuja kwenye mindset kwamba wachezaji tuliokuwa nao ni wazuri, wengine wanacheza kimataifa, wengine wanacheza ligi ya ndani, lakini tumeona juzi walipokuwa wamecheza kule Mapinduzi Cup ni kuna namna fulani ni kama waliyazalau yale mashindano, lakini mashindano kama yale ndio yanayefanya unatengeneza timu iliyokuwa bora. Hatujafikia vile viwango vikubwa vya kusema kwamba aje Msuva, aje Samatta, aje nani, zeni wiki moja au siku tatu kikosi kimekamilika na twende tukafanye kitu kizuri. Hicho viwango kwa hapa Tanzania bado hajafika. Kwa hiyo ninachoweza kusema kwamba wajaribu sana, hasa serikali na viongozi wetu na benchi la ufundi, waweke mazingira mazuri kwenye mindset ya wachezaji. Wachezaji waone faida ya kuipigania taifa lao.
Kwa sababu hatujajua tutapangwa na nani, lakini unaweza ukakuta ukapangwa na mataifa kama South Africa, unaweza ukakuta ukapangwa kama na Morocco. Ni mataifa ambayo yalishajipambanua kwenye mpira wa Afrika, yana hatua fulani. Sasa wewe unapoingia kama unabahatisha, hauna mipango endelevu ya kesho na kesho kutwa, lazima utapigwa tu. Lazima utapigwa, na mara nyingi ndo tunapofeli hapo. Yaani tunapenda ile tunalipua kwamba baada ya wiki moja Mzize njoo fulani njoo fulani njoo, unatengeneza kitu cha wiki, mwenzako ametengeneza kitu cha miezi mitatu au miwili nyuma. Mashindano sio kitu cha kubahatisha. Mashindano sio kamari useme labda utaweka zeni inaweza ikatokea hivi. Mashindano ni kitu cha kujipanga. Mashindano ni kitu cha kukiendea. Kwa hiyo nilichokuwa naishauri serikali ianze kujua tuna AFCON hapa ambaye tunaelekea Morocco, na ijue pia tuna AFCON itakayechezwa Tanzania. Sasa tusisubiri kwamba tuwe tukatolewe Morocco kwa aibu turudi hapa ndo tuanze kutengeneza ya Tanzania. Tuanze kutengeneza vikosi bora sasa hivi. Kama ni benchi la ufundi liboreshwe sasa, sio tufukuzane wakati tuko kwenye mashindano kwamba huyu kocha sasa hafai tumtafute kocha kimataifa. Hapa hapa tumpime huyu kocha wetu anaweza akatuvushe kwenye hizi AFCON mbili ambazo tayari ni lazima tunazicheza. Kama tunaona hafai basi tufanye maboresho hapa hapa. Kama tunaona anafaa basi tumuongezee nguvu wakati huu mwanzoni. Nadhani maandalizi ni bora kuliko kulipuka.
TV3, TV3, Game on.